Majibu unayo, ushajijibu mwenyewe kwamba wamekutana na mtu tofauti na wao. Yaani daraja ni tofauti sawa na mbingu na ardhi. Mbingu iko juu, ardhi tunayo chini tunaikanyaga. Ndio tofauti ambayo walikutana nao wao. Lakini wangekutana na kina Mashujaa, walikuwa wanajipigia kama kawaida. Kwa sababu hawakuwa na mchezo mbaya, walikuwa na mchezo mzuri, lakini waliokutana nayo ni mzuri zaidi yao. Unapozungumzia Ahly, sawa, ni Yanga nyingine. Ahly ni timu kubwa barani Afrika. Huwezi kumzungumzia sawa na nyuma mwiko nafasi ya 12 huku. Mtu yuko nafasi ya kwanza. At least mzungumzie Simba kwa sababu yuko nafasi ya tano. Nafasi ya tano naye maka tuzidi nafasi nne tu kutoka pale. Maana ni watu ambao tuko daraja moja. Sio nyuma mwiko hata kwenye top 10 hayupo.
Simba na Ahly ila Young Africans na Ahly.
Tupo daraja moja. Mbingu na ardhi. Simba top 5. Nyuma mwiko yuko kwenye top 10, ni vitu vile tofauti. Mgugo yupo kwenye top 5.
Sawa, tukatai. Una maendeleo gani kwa muda huu wa misimu miaka 4 mfululizo?
Quarter final ngapi? Champions, subiri. Quarter final Champions League ni 4. Subiri basi. Quarter final Champions League ni 4. Sawa? Shirikisho 2 na finali moja ninayo mpaka sasa. Sawa? Yeye alikuwa anatamba kama kacheza finali.
Hiyo ndio mafanikio uliokuwa nayo.
Sio mafanikio kufanya vizuri kwenye mashindano. Subiri basi, kufanya vizuri kwenye mashindano sio lazima uchukue ubingwa. Usipochukua ubingwa kuna hatua ukifika, maana tayari nimefaulu. Sasa wewe uko nafasi ya 100 utasema na wewe umefaulu?
Nikuulize swali moja.
Niulize.
CAF alishawahi kutoa ratiba na kusema ya kwamba hizi ndizo timu ambazo zimeingia robo finali mara nyingi.
Zipo. Takwimu hiyo ipo. Na ndio maana kuna ile African Football League walichukuliwa wale waliokuwa kwenye top 10 pale. Ndio wakapelekwa kwenye zile timu 8. Nyuma mwiko alikuwepo. Ulimuona pale? Lakini Simba alikuwepo. Na hata hichi cheo alichopewa Engineer Hersi, cheo hichi itakuwa wapewe vilabu vitano Afrika ikiwemo Ahly, Simba na vile vilabu vingine Esperance, Mamelodi, ndio watakuwa wapewe hizi nafasi. Lakini kwa sababu viongozi wa klabu ya Simba walikuwa nje ya Tanzania na majukumu yao mengine, hawakuhudhuria kile kikao, wakatoa mwakilishi ndio akapelekwa engineer. Ndio wanachotamba nayo hiki cheo, lakini kilikuwa kimuhusu. Wewe unalima mchicha, nani anaweza kukupa cheo? Lakini cheo kakipata kwa sababu sisi tumeruhusu cheo kwao. Wao kusahihi kupata hiki cheo. Na ndio maana unaona anatamba tamba. Eti unasema una timu bora. Timu bora inashindwa kufanya vizuri. Wewe unaenda kusajili dawa ya kuulia magugu unasema una wachezaji. Nimewaambia Allan Okello ameshindwa kuipitisha timu yake ya Vipers ya Uganda kwenda kwenye mashindano makubwa barani Afrika.
Allan Okello
Kashindwa kuivusha timu yake ya Vipers kwenda kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Eti akaivusha nyuma mwiko. Yaani kule kwenye mwiko yeye ndo akautoe mwiko auvushe upeleke mbele. Inawezekana kutoa mwiko kule aipeleke mbele. Wale wamefeli. Kwa hiyo Allan Okello sio njia ya yeye kuisaidia timu kwenda kwenye mashindano makubwa. Wao wamefeli, wataishia makundi. Sawa? Wataishia makundi, lakini sisi binafsi kwa usajili kuna chuma kimedondoka huko kutoka Kongo. Iko chuma ni hatari babu. Kinafunga na ulimi hicho. Chuma kinafunga na ulimi kimedondoka.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Kesho mnacheza dhidi ya Esperance de Tunisia. Wachezaji kadha wa kadha ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club rasmi wako tayari kwa ajili ya kutumikia mchezo wa kesho. Mnaiona matumaini yakienda kuanza kwa mnyama Simba Lunyasi hapo kesho?
Simba zidi Esperance. Wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo ni wachezaji wenye daraja kubwa, na mwingine anayajua zaidi haya mashindano. Hata asipocheza tu, akiwa uwanjani, akiwa anatembea, awe anafundisha tu, matokeo yanapatikana.
Nani huyo?
Clatous Chota Chama hata asipocheza tu, asimame pale katikati pale, awe anafundisha tu kwa mikono, basi maelekezo yanaenda vizuri, tunaenda kupata matokeo. Unaambiwa kasa kuna chuma kimetua huko kutoka Kongo, chuma hatari kinafunga na ulimi. Wewe umesikia kinazungumzwa kwamba nyuma mwiko anaenda kukichota. Sasa hivi hakuna kukaa chini ya mwembe kusubiri mtu angushe embe wewe uokote. Sasa hivi hakuna, kila mtu apambane na hali yake. Tumemulika Okello, amemkimbilia. Kuna mchezaji gani tumemulika? Sisi tumemulika yule Damalo.
Ulimtaka.
Ngoja, yule Damalo tumemulika. Eti yule dawa kwa wadudu umesikia sasa tumemulika.
Mlimtaka.
Wale wameenda kuokota okota. Sasa tunawanyoosha kwenye hii dirisha dogo. Simba ameamua kufanya umafia, nilikwambia Simba anafanya umafia. Sasa umafia unaanza kuuona kesho pale Esperance de Tunis. Pale unaweza karusha ngumi wale.
Mara pap mkafungwa.
Kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini mimi naipa 80% timu yangu. Kwamba naamini kwa ingizo hili la dirisha dogo, hawa watu ambao wanaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, mimi naamini ukaenda kuungana na wale, tutaendelea kunywa mtoli. Maana wengine wanakuambia kunywa mtoli nyama unazikuta chini. Sasa hivi nyama tunakula kabisa. Ukisubiri nyama ziwe chini zitakuwa zishapoa, zitakuwa za baridi, zitapoteza ladha. Kunywa mtoli, tikisa, toa na nyama tafuna. Yaani tunachokifanya sisi sasa hivi.
Shukrani sana mna.
Asante sana.